Vitu hivi vitakufanya ugundue kwamba huyu mwanaume ananipenda, huyu mwanaume ana mapenzi ya kweli na mimi. Ukiwa unaongea naye anakuwa anakusikiliza kwa makini, anaitikia yes, ndiyo, okay, anaonyesha ile interest ya kukusikiliza kwa makini, hataki apoteze hata pointi moja ambayo wewe unayoiongea. Yaani hapo anakuonyesha kabisa kwamba ana mapenzi na wewe. Namba mbili, mwanaume anayekupenda anakuwa anapenda uwe na furaha, uwe na furaha muda wote, usiwe mtu ambaye unakosa kosa amani. Yaani anapenda atimize timize zile haja zako, vile vitu unavyovihitaji, sijui kuna pati, sijui kuna kijola, sijui nini inahitajika, anasoti vile vitu kwa haraka haraka, sijui mara kama ana uwezo mkubwa, sijui gari gani unalipenda, anasoti, ananunua vile, anataka uwe na furaha, umeelewa? Namba tatu, mwanaume anayekupenda anakusapoti maendeleo yako. For instance, labda umekuwa umepandishwa cheo au unafanya biashara imekuwa zaidi, anakuwa anafurahia ya maendeleo yako, anakusapoti, anakwenda labda kwenye biashara naye anafanya kama biashara yake ni ya kwako wewe, lakini anajituma, anakupa mawazo. Huyo ndio mwanaume anayekupenda wewe, alafu anakuwa anakujali sana. Mwanaume anayekupenda anakujali, yuko pamoja na wewe muda wote. Namba nne. Namba tano, macho yake yanakuwa yanaongea, macho yake yanakuwa yana upendo, macho yake yakikutazama yanakuwa yako so romantic akiongea na wewe. Hizo ni moja ya vitu vinavyoonyesha kwamba mwanaume huyu ananipenda. Ni follow, subscribe kama sio haujani follow, share na wengine ili waweze kujifunza. Asante, nakutakia siku njema, bye.